Ujambo na karibu tena, wewe unaendelea kunifuatilia. Katika maisha kuna mafanikio unayahitaji, lakini bila kuyapata mafanikio hayo kuna mambo unatakiwa ukayabadilishe katika maisha yako. Tunaposema kubadilisha, manake sio kwamba yale mambo si mazuri au sio kwamba vile vitu ni vibaya, ila unapaswa sasa ukavibadilishe kama kweli unahitaji kufanikiwa, kwa sababu kama utakuwa hujavibadilisha siku zote hutofanikiwa. Vitu hivyo, cha kwanza tunasema ni lazima ukabadilishe vitu unavyovipenda. Najua utakuwa unajiuliza kwa nini kitu ninachokipenda natakiwa nikibadilishe? Kwa sababu sio kwamba kila unachokipenda hapo ulipo kitakupa faida. Ndiyo, ni vitu ambavyo unavyopenda, lakini sasa kulingana na hali uliokuwa nayo sasa hivi na unapotaka kuelekea kimaisha, vile vitu unatakiwa uachane nazo. Tujalie wewe ulikuwa ni mwangaliaji mzuri wa movies, kwa hiyo unahitaji ufike sehemu fulani, ni lazima movie uachane nazo. Kwanza, muda ambao unautumia kuangalia movie, kama utakaa utaanza kusoma kitabu, kama utaanza kuhudhuria semina mbalimbali zinazohusu biashara, hakika utapata mafanikio makubwa katika maisha yako. Niliwahi kufuatilia katika mpira wa kikapu, kuna kocha mmoja alikuwa na mchezaji wake alikuwa ni bora sana, na alijaribu kumshauri, kumshawishi siku hadi siku aimarishe kipaji chake. Cha kushangaza sasa, yule mchezaji baada ya kuona tayari ameshapata mafanikio, kuna tabia fulani hivi akawa anaziendeleza. Kocha alijaribu sana kuzungumza na mchezaji wake kuachana na zile tabia kama kweli anahitaji kufika, lakini mchezaji hakuwa tayari kwa sababu aliamini ni vitu ambavyo anavyovipenda. Mwisho wa siku sasa, performance ya yule mchezaji siku hadi siku ilikuwa inapungua, na kocha alimfuata hadi private kwenda kumweleza kwamba mchezaji wangu, mambo unayofanya kwa sasa hivi si mazuri, ni lazima uachane nayo ili tukafike hapa na hapa. Lakini mchezaji hakutaka kusikia. Kwa bahati nzuri sasa, baada ya yeye mchezaji kujibaini kwamba hichi kitu ni kizuri, lakini kulingana na nyakati nilokuwepo nayo sasa hivi ni lazima niachane nacho. Kwa hiyo tunasema yale ni mabadiliko. Kwa siku yule mchezaji ali-improve pale alipo na akaelekea sehemu nyingine, timu nzima ikapata ushindi na taifa likafurahia ushindi uliopata. Je, yule mchezaji vitu alivyokuwa akivifanya ni vibaya? Vilikuwa ni vitu vizuri, kwa sababu baada ya kumaliza mazoezi alikuwa anatoka kwenda zake sehemu kwenda kujipumzisha, na maanisha sehemu za starehe. Lakini kwa kuwa bado alikuwa anacheza mpira, ni lazima katika zile sehemu, ni lazima katika zile kumbi alipaswa aachane nazo. Kwa hiyo tunasema ni vitu vizuri, lakini kulingana na mabadiliko unayohitaji katika maisha yako ni lazima uachane nayo. Kitu cha pili tunasema badilisha watu waliokuzunguka. Naelewa kwamba hapo ulipo kuna watu ambao unahisi ni msaada mkubwa katika maisha yako, lakini kwa sasa hivi kwa vile unahitaji mabadiliko katika maisha yako, kwa vile unataka mafanikio, ni lazima hao watu uachane nao, hata kama wamo katika familia, ni marafiki zako mliotoka mbali, lakini sasa hivi unahitaji mabadiliko, kwa hiyo ni lazima wale watu uachane nao. Najua ni ngumu. Watu gani wakawachana nao? We fikiria, unataka ukawe mpiga picha mzuri sana, lakini anatokezea mtu huyo huyo aliyekuzunguka anakwambia sikuoni kufika, na kuona unajipa tabu tu, siyaoni mafanikio yako. Je, kweli mtu huyu sahihi wa kukaa na wewe? Lakini umeenda kutafuta watu mbalimbali wakupe sapota katika biashara yako, lakini anakwambia vipi? Achana na biashara, sioni kwamba utafanikiwa. Kwa hiyo watu hawa ni lazima uachane nao, watu ambao hawaamini ndoto yako, watu ambao wanakukatisha tamaa na ndoto yako. Kwa hiyo mabadiliko haya yataenda kukusaidia wewe kukupa mafanikio. Baada ya kuamini kile ulichokuwa nacho wewe mwenyewe, basi marafiki hawa tunasema uachane nao au watu hawa. Kumbuka tu kwamba ni jambo gumu sana kuwaacha watu, kwa sababu wewe mwenyewe utasema tumetoka mbali, alinisaidia kitu fulani. Ndiyo, alikusaidia kulingana na mabadiliko unayohitaji sasa hivi katika maisha yako. Ni lazima watu hawa kwa sasa hivi uachane nao. Kitu cha tatu, mabadiliko ambayo unahitaji katika maisha yako, tunasema ni lazima uhame eneo ulilokuwepo sasa hivi. Najua hapo ulipo ni mfanya biashara katika soko fulani, Najua hapo ulipo ni mfanyakazi katika kampuni fulani. Najua hapo ulipo ni mwajiriwa katika sehemu fulani. Kwa hiyo ni lazima sasa, kama kweli unahitaji mafanikio kulingana na nyakati zilizokuwepo sasa hivi na mabadiliko unayohitaji, ni lazima hiyo sehemu uhame. Mfano, katika soko langu hili hapa, nimekuwa ni mfanya biashara maarufu, nimekuwa nishapata wateja, lakini unataka mabadiliko katika maisha yako. Pengine kuanzia asubuhi hadi jioni wateja hao unapata shilingi 10,000. Kwa vile unahitaji 100,000, ni lazima ubadilishe lile eneo uende katika eneo jingine. Kwa hiyo unahitaji kuhama ile sehemu ili sasa ukapate mabadiliko makubwa katika maisha yako. Hata baadhi ya wafanyakazi utamkuta mtu anakwambia sasa nafanya kazi katika kampuni fulani lakini sioni ninachokipata. Sasa unasubiria nini? Jambo la mabadiliko sio dogo, lakini ni lazima, kwa vile unahitaji mafanikio fulani katika maisha yako, hiyo kampuni uachane nayo na ukafanye kazi katika kampuni nyingine. Ndiyo maisha sasa tayari unataka ubadilishe. Unataka kubadilisha maisha yako, ni lazima mabadiliko hayo uyakubali na uyaridhie. Mwisho wa siku sasa unatoka katika eneo lokuwepo unaelekea katika eneo lingine, unakuja leta mrejesho mkubwa na unasema sasa, kwa nini nilichelewa kutoka kule? Hapa mambo mazuri sana. Mabadiliko ya nne na ya mwisho ni lazima uache vitu unavyovifanya. Kulingana na nyakati ambazo unataka kufikia katika maisha yako, ni lazima vitu unavyovifanya uachane navyo ili ufanye mabadiliko katika vitu hivyo. Mwisho wa siku sasa ufike pale ambapo unahitaji. Haya ni mabadiliko yanokuwa ni ngumu sana kubadilisha, kwa sababu utakuta kitu unachokifanya ulichukua siku nyingi ili kukamilisha, ulitumia miaka mingi, ulitumia gharama kubwa ili kukamilisha. Lakini sasa kwa vile unataka mabadiliko katika maisha yako, ni lazima kwa sasa hivi hivi vitu uachane navyo. Hata mimi niwatolee mfano mzuri tu. Nilielekeza nguvu zangu, muda wangu, pesa zangu kwenda kujifunza video production, lakini pia nilifanya kazi mbalimbali zinazohusu video production. Ilifika hatua sasa nilitakiwa nifanye mabadiliko kutoka katika video production kuelekea kuwa mzungumzaji. Sikuwaza sana, kwa vile nilitamani mabadiliko katika maisha yangu, ilinipasa sasa kazi ya video production niachane nayo, na mpaka hii leo naendelea na kile nachokifanya sasa hivi. Kwa hiyo nilifanya mabadiliko licha ya kwamba ilikuwa ngumu, nilipoteza muda, nilipoteza pesa, nilipoteza nguvu, lakini sasa ndo mabadiliko yanayonigharimu sasa hivi. Kwa hiyo nilifikiria kwamba ili nifanikiwe kwa sasa hivi ni lazima hii video production niachane nayo. Mwisho wa siku ndo nipo naendelea. Kwa maana hiyo, kama na wewe unataka mafanikio, ni lazima ukiache kitu unachokifanya sasa hivi ukihisi si kitu sahihi. Kama ni kitu sahihi kinakuingizia unachohitaji, basi endelea nacho. Lakini ukihisi kwa sasa hivi nahitaji mabadiliko, ili kwa hili jambo ninalolifanya ni lazima niachane nalo, utaleta mrejesho mkubwa wa wewe kufanikiwa. Kwa hiyo haya ni mabadiliko unayohitaji katika maisha yako. Najua ni ngumu kubadilisha, lakini kila kitu kinawezekana. Wangapi walibadilisha na mwisho wa siku akafanikiwa? Kwa hiyo nikusihi sana, kaa kitako, jichunguze ni mabadiliko yepi unahitaji katika maisha yako, lakini usisahau kuniandikia comment hapo chini. Je, kwa upande wako wewe ni mabadiliko gani kwa sasa hivi unataka kuyapitia ili kuimarisha mafanikio yako? Focus today, won't wait tomorrow.